إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyohusiana sasa sababu za migogoro katika ndoa. Sababu ambayo tumeing'ang'ania ni sababu ya kutokujua haki za mke kwa mume na haki za mume kwa mke, na hivi sasa tunadadavua kwa muhtasari haki ambazo anatakiwa mume amfanyie mkewe. Tulizungumza haki ya kwanza ni kuishi naye kwa wema, na hivi sasa tuko katika haki nyingine ya pili inayozungumzia kumlinda mke, kumchunga mke asije akateleza, asije akatoka nje akachipuka akaenda akafanya mambo mabaya. Kuna wanaume ambao wanawasababishia wake zao kuchipuka, na hususan ukiangalia watu hao wanaofanya kazi nyingi. Mtu anatoka ofisini anarudi amechoka sana. Mwanamke ana hamu ya mumewe, mwanaume amechoka, kila anavyomkamata mambo hayawi. Maana mambo haya kama tunavyojua, mambo ya psychology, mtu atakiwa umvute akili iwe pale. Sasa kila siku ukija kutoka kazini, mke akikugusa umechoka. Kila kuna maamuzi anaweza akafanya. Mwenyezi Mungu tunamuomba awalinde mabinti zetu, dada zetu, mama zetu, lisije likatokea hilo, lakini ni jambo ambalo lina asilimia kubwa sana kumfanya mwenzako akateleza. Na ukiona kila ukija kutoka kazini umechoka, humpi chakula chake cha usiku, na alafu ametulia miezi nenda mwaka ni wala hasemi kitu, jiulize, huyu ni mwanadamu ana matamanio. Mwanamke anavyomhitajia mwanamume na mwanamume anavyomhitajia mwanamke ni kama binadamu anavyohitajia chakula, maji na hewa ya oxygen. Wana matamanio watu, na Allah amewapa watu matamanio yako tofauti. Kuna wengine matamanio yao yako juu sana. Ndio maana kuna kesi nazipata, kuna wanaume wengine wamezikimbia nyumba kwa sababu mwanamke kila akifanya hivi mke atakamma, kila amemwandalia kila kitu, akifanya hivi mume amewekwa ndani. Kuna wengine wamewaacha wake zao kwa sababu yani kila akifanya hivi ataka nyumba kila. Na pia wako wanawake ambao wamenishtakia kwamba mume wake kila akifanya hivi atakamma, kila, na akianza saa 5 asubuhi mpaka adhana hamalizi. Haya yapo. Wapo ashki za mara moja, wapo za muda mrefu. Kwa hiyo angalia mke wako unayemwacha muda huo. Wakati wa Umar bin al-Khattab kuna mwanamke alikuwa anasema maneno kwa mashairi, mume wake amepelekwa kwenye kulinda mipakani. Kwa muhtasari naweza kusema kwamba alikuwa maneno yake anayoyasema kwamba anasema kama sikumuogopa Mungu leo kitanda kingecheza, kwamba angetia mwanaume pale akamshughulikia. Ni kwamba amechoka. Omar kwa sikia yale maneno alikwenda akamuuliza mtoto wake Hafsa, mwanamke anavumilia kwa muda gani?
Akaambiwa ni muda fulani, kwa hiyo akaweka zamu zile, baada ya muda huu hawa wanarudi, baada ya muda. Sasa wewe umekaa umejisahau tu, ukija pale umwambia mke wako I love you, I need you, wewe naye akwambia I love you tu, mambo yamekwisha, umempiga busu kidogo, walala wakoroma. Tena watu wenye vitambi wale ndio wanakoroma kabisa, mke akusokolea macho, hili dubwasha hili. Lazima muwe makini. Vitambi vitambi hivi na nini hivi vitaleta matatizo majumbani. Mtakuja kuona watoto wa kike wana tabu ndio nini, kumbe ni nyinyi wanaume. Wanatakiwa washibishwe. Sasa huko kushibishwa, kama unavyojua chakula sio ni ugali tu, dona pale tu na mchuzi wa chocha. Chakula mlo uliokamilika. Hapa kuna kachumbari sijui, hapa kuna mboga mboga za majani, hapa sijui nini, alafu matunda. Na haya mambo nayo Mtume ametuelekeza, sio watu wanakwenda tu vua tu wakavamiana tu. It is not good. Lazima tumwangalie Mtume anasema nini. Ukitaka mwalimu mzuri ni yule ambaye anaingia darasani ashana nini, kuna ile inaitwa lesson plan sijui ile, kaandaa somo lake vizuri na nini. Sio watu wanasema wengine, sio kubakana. Watu wasibakane. Watu wengi wanabakana. Huo kubakana pia kunaleta matatizo kwenye ndoa. Kuna mudaaba na mulaba. Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Kuna hunaka muqaddimat, kuna vitangulizi, mambo yataanza. Hata Mtume asema kuna rasul, kuna mjumbe, mjumbe ambaye nini? Ni alqibla, busu. Busu athari yake ni kubwa sana kwa watu wanaozijulia busu. Kuna wanawake wengine kabla hujamuingilia unammaliza kwenye busu tu, lakini kuna nyumba zina ukame wa mabusu. Huu nao ni mushkila, ni tatizo hili, lakini sio mahala pake hapa. Twende hapa kwenye kukiendea hiki chakula, kumpa huyu mke wako chakula. Tunaongea kwa muhtasari kwa sababu watoto nao siku hizi hawalali, watoto wanafuatilia hizi TV na nini, tunazungumza kiutu uzima. Kuna vitu vinaitwa muqaddimat. Mtume anatuambia mtu asimuingilie mke wake kama anavyomuingilia mnyama, anavyomuingilia mnyama mwenzake. Hakuna chabusu mnyama la nini. Kama ni mbuzi akipiga tu yeye kapanda, ng'ombe yeye kapanda, lakini wanadamu hatuendi hivyo. Kuna mambo mulaba na mudaaba, yani inatakiwa ili jambo ulifanye vizuri. Na Mtume anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutkina, Mungu anapenda mtu akilifanya jambo alifanye kwa kiwango, alifanye vizuri. Kwa hiyo unakuja tu unavamia. Al-ishba'u al-jinsiyu, al-ishba'u al-jinsiyu lizawja li'ifafiha, kumshibisha mwanamke kijinsia ili upate kumtuliza. Anza mukaddimati. Kama unavyoona gari inatumia petroli, na katika maelekezo kwa wale ambao wameingia kwenye, wameenda VETA au kwenye nani za kufundisha driving school, ukishawasha starter ile, ukiwasha ile gari inaunguruma ile dan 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 dan, sio ukiwasha tu unatia unaweka gear, hapana, unakanyaga mafuta kwanza. Naona mpendwa mtazamaji unacheka. Yani yale mafuta yaenee kwenye vyuma vyote vile vilainike, alafu ndo unatia gea, husikii vurugu, kwa inaingia vizuri ile gea. Na mwanamke naye, kwa wale watu ambao wamesoma elimu sio ndio ya biology sijui nini, nadhani vijana wengi wanaelewa, unamwandaa mpaka mihbal. Mihbal au mahbal ni ile sehemu inaingia mwanamume, inakuwa iko tayari imelainika. Ukisema unaingia vivi, unaweza ukaumia wewe au ukamuumiza mwenzako na michubuko ikapatikana. Kumshibisha mtu chakula vizuri, kwa muhtasari, njia hii lazima itumike, kwamba umwandae, utamshika wapi, ingieni kwenye vitabu vinauzwa Kariakoo wapi, yote mtayakuta. Umshike wapi, uende naye vipi, ufanyeje, mpaka utaona dalili kupitia kwenye macho yake, kupitia kwenye mapigo ya moyo na nini, utajua hapa sasa tayari, au yeye mwenyewe utaona anavyofanya. Kumeshakaa vizuri, mambo yatakwenda vizuri, wewe utapata raha na mke wako atapata raha na atafurahi sana. Hakuna maudhi anayoyachukia makubwa mwanamke kama kumfanyia karaha katika tendo la ndoa. Haya yote yataka elimu wanangu, yataka elimu haya, msiingie tu hivi hivi katika ndoa. Kwa muhtasari ni ukitaka kwa yani in deep, soma vitabu, watu wameandika wazi wazi. Mambo mengine hatuwezi tukayaongea hapa kupitia kwenye media hii. Kuna vijana, kuna watoto wadogo na nini.
Tutakuwa baada ya kutengeneza tutakuwa tunaharibu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kumlisha mke wako mpaka ashibe. Usione kwamba nishampa, nimemnunulia chipsi, nimemnunulia gari, sijui kitu. Hapana, hili ni jambo muhimu sana. Min wajibati zauji wa muraati alhuquqi aljinsiya lilmar'a wa ala rajuli an yataa zawjatahu bilmaruf, inatakiwa mwanamume amkanyage mke wake kwa wema. Kumkanyaga ni msemo tu, lakini vile vile kumuingilia, yani kumpa tendo la ndoa kwa wema, yani alifanye katika kiwango kizuri. Wa huwa min awkad haqqiha alayhi, katika haki kubwa sana kwa mwanamke hii. Hii ni kitu muhimu sana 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 sana, lazima wewe mtoto wa kiume ulijue hili. Naam, na ni muhimu kulikoni kumlisha chakula kile cha kawaida. Yaani chakula hiki ni muhimu sana kuliko chakula kile cha kawaida. Hata makande anakula kashiba na nini, lakini hapa mmenielewa. Walwat'u alwajib qabla innahu wajib biqadri hajati, yani kumwatwi kwa wajibu, yani kule kumjamii ambako ni wajibu, ni kwamba ni kile kiasi cha kufanyaje, cha kukidhi ile haja yake, kiasi kwamba aone kwamba hapa alhamdulillah nimefika na nashukuru. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana na lirudia rudia sana. Kesi nyingi sisi tunazipata, watu wanarudi makazini huko, kila wakija kazi yao kulala na kukoroma tu. Watoto wa watu wanawangoja wao, wakija kulala na kukoroma, kutoa udhuru zisizokuwa na mpango. Haya mambo haya yanasababisha matatizo katika ndoa yasipofanyika kiviwango. Ingia ndani ya ndoa uwe na elimu ya mambo yote haya, uyafanye kama yanavyotakikana, ndoa yako itakuwa nzuri. Nawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.